Basi kama kuna kitu muhimu kukipambania kwa sasa ni kujaribu na kujitahidi na kujipinda kuunganisha dhati yako iendane na utaratibu wa ulimwengu. Najua wewe sawa ni mtu wa kiroho, ni mtu wa kirohani. Hasa usitake kila mtu aishi kirohani. Tunaishi na watu sampuli mbalimbali, tunaishi na watu dini mbalimbali, tunaishi na watu wenye misimamo mbalimbali, tunaishi na watu vichaa wenye uchizi wa kila sampuli, tunaishi na watu wenye ujanja wa kila aina. Ili uweze kuenjoy maisha yako, hakikisha unaunganisha dhati yako pamoja na utaratibu wa maisha. Na hii si kazi ndogo, kuchukua dhati yako ukaioanisha na utaratibu wa kiulimwengu na mwendo wa kiulimwengu, si kazi ndogo. Kwa sababu kabla hujaoanisha dhati yako ni lazima kuondoa vizuizi vinavyozuia mawasiliano yako na ulimwengu. Ambapo kitu cha kwanza kabisa ambacho inabidi ukiondoe ili upate mawasiliano mazuri na watu wa sampuli zote, majini, vichaa, wote wale ambao wewe utakuwa unawafikiria, ikhlas, utakasifu wa nia. Ndugu zangu, lazima ulifanye kila jambo kwa ajili ya nuru kuu, si kwa ajili ya sifa za watu. Nia. Watu wengi matendo yao mengi yamekosa nia. Yamekosa nia. Wengi wanafanya kwa ajili ya fulani, wengi wanafanya kwa ajili ya rais awaone, wengi wanafanya kwa ajili ya bosi. Ufanye kwa ajili ya Mungu, hata akukuona mtu yoyote, wewe fanya. Wengi wanafanya ili wapate viewers, wengi wafanya ili wapate subscribes, wengi wafanya ili wapate jina, lakini wewe fanya kwa ajili ya Mungu, dhati yako itakuwa imeendana na ulimwengu. Hata ambao watakuhukumu watakuwa wanaona haya na aibu zaidi. Lakini pia jambo la pili, jitahidi kushinda nufusi, kushinda nafsi. Mujahada, fanya jihadi na nafsi yako. Dhibiti matamanio yako ya kimwili ambayo siku zote huwa yanaziba hisia za kiroho. Hisia ya kiroho inakwambia mshike yule, lakini matamanio ya kimwili yanakwambia hapana, yule ajui, mshike huyu. Na ndo maana siku zote dhati yetu ya ndani huwa haiungani na ulimwengu wa nje ambao tunauona. Lakini taubatan nasuha, toba ya kweli. Siku zote jitahidi kufuta makosa ya nyuma yaliyotengeneza giza kifuani mwako. Wengi wanagiza katika vifua vyao kwa sababu wameshikilia makosa ya nyuma, yanawatafuna. Why, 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 why? Madha, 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 kwa nini wali madha na kwa nini? Wanajikuta sasa nuru ile ya ulimwengu inashindwa kushikana na dhati ya ndani yake. Kwa hiyo anajikuta anaungulika na yale makosa ya jana. Lakini kitu kingine, dhuhud. Usipende kufungamanisha moyo wako na vitu vya kupita kama mali na vyeo, kwa sababu ukivikosa utagombana na watu. Ukivikosa utajikuta unaona hakuna haja ya kuishi bila hicho cheo, bali tumia kama nyenzo. Nilisema kwamba cheo au kiti hakimtengenezi mtawala, basi bali mtawala ndo anaweza akakipatia kiti mamlaka au akakitengeneza kile kiti kikawa kizuri. Jambo jingine, samtu, swamtu, kukaa kimya. Mansomata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Punguza maneno maneno ya nje ili uweze kuisikia sauti yako ya ndani. Punguza mlomo mlomo, mdomo mwingi, utakosa kuisikiliza sauti yako ya ndani. Lakini pia nini wanasema khalwa, kujitenga. Penda sana kutafuta muda wa faragha ili uweze kutafakari ndani yako, uiunganishe na nje yako. Tafakari sana. Ukikaa peke yako utaweza kuepuka vurugu za watu wa nje. Lakini pia jitengeneze kawaida ya kula kidogo. Usipende kula watu wa kiroho ambao wanataka kutengeneza falme zao. Lazima ujiepushe na tabia ya kula kula ovyo. Wewe kile utakachokiona wataka kukipeleka mdomoni, hauwezi kufikia daraja kubwa ambazo makaman mahmuda, daraja kubwa ambazo zenye kusifiwa, ambazo unasikia kina Sheikh Abdul Qadir Al-Jahran ambazo nini walizifikia. Lakini pia kulala kidogo, kutumia sehemu kubwa ya usiku kufanya mawasiliano ya siri. Penda kutumia sehemu yako kubwa ya usiku kufanya mawasiliano ya siri. Watu wengi ambao mnaona leo wana ufalme mnawapigia makofi, asilimia kubwa huwa hawalali usiku. Ni muda wao mwingi wa kufanya mawasiliano yao ya siri. Lakini kingine asabr, kuwa na subra, kulizia mwendo wa ulimwengu hata kama unakwenda kinyume na matakwa yako. Walau ulitamani wewe uwe watu fulani wa kunyenyekea, watu fulani wa kufanya hivi, lakini ukaona hawakufanya hivyo, basi fanya subra. Kikubwa wewe uanishe mdundo wako wa ulimwengu uende sawa na ulimwengu, hata kama saa nyingine ulimwengu hauendi sawa na matakwa yako. Wewe ulitaka upate leo, ulitaka ukute mabilioni, lakini hujayakuta, fanya subra. Kingine ashukuru, kufanya shukurani, kutambua neema ndogo ndogo, ambalo jambo litakufanya ufungue milango ya neema kubwa. Asema man la yashkuru bil qalil la yashkuru bil kathir, yule asiyeshukuru kwa kidogo aweze kushukuru kwa kikubwa hata akipewa. Lakini pana jambo jingine, miingiliano ya miamalati. Jitahidi sana ufanye dhikri ya kudumu, kuufanya ulimi wako na moyo wako kuwa na unyenyekevu, uwe una dhikri za kirohani, zikri kubwa kubwa ukizifanya na ukidumu nazo. Lakini pia kuwa na muraqab, yani kuwa na ufahamu wa kila sekunde ambao unatazamwa na ulimwengu. Yani jua ulimwengu wangu unatazama nini? Ulimwengu wangu unamtazama mtu mwenye hela ni mtu mwenye magari, na wewe kuwa na ule mtazamo japo kwa sekunde mbili kwa siku. Lakini kingine, kupenda viumbe. Jitahidi sana kuona sifa za Muumba katika kila kiumbe, binadamu na wanyama, hata miti. Hata ukimpata mwanadamu na tabia mbovu mbovu, ukimpata mnyama humpenja na kukela, basi tambua hile ni sifa ya Mungu. Ule ndo ukubwa wa Mungu kumuumba yule mtu. Ule ndo ukubwa wa Mungu kumuumba mtu mwenye mapungufu kama yale. Huu ndio ukuu wa Mungu kumuumba mnyama kama yule ambaye wewe unamchukia. Lakini pia alhikma, kuwa na hikma, kutafuta maana iliyojificha nyuma ya kila tukio lililokutokea. Penda kutafuta maana juu ya kila tukio ambalo limekutokea. Watu ambao wanatafuta ufalme mkubwa katika dunia, hata anapochelewa safari, utaka kujua kwa nini Mwenyezi Mungu amenifanya nichelewe hii safari. Sheikh kusafiri safari moja na rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Tulikuwa tunaharibikiwa na gari kila muda, lakini alikuwa ananiambia kwamba nataka nijue sababu kwa nini Mungu amesababisha tuharibikiwe na gari na gari. Kwa ukipata tukio la kupotelewa mali, tafuta hekima kwa nini Mungu amekufanya upotelewe. Pengine haikuwa na kheri ile mali na wewe, pengine alitaka ujifunze kitu fulani. Penda kupembua hikma ya Mungu kwenye matatizo unayoyapata, bali usipende kupembua matatizo kwa maumivu. Tatizo lile nilipata maumivu 1 2 3, basi pembua tatizo lile lilikuwa lina hekima 1 2 3. Lakini pia kujisalimisha, taslim, kuachana kupigana na kudra na badala yake kuogelea nayo. Wengi wanadhani wataweza kuepuka kadar. Anaona kabisa kadari inamwambia hapa unakwenda kuachwa wewe, anataka kupambana nayo. Ogelea nayo, subiri uone itakuwaje. Hakuna ambaye anaweza kupambana na kadari ya Mwenyezi Mungu. Wa bil qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, min Allah ta'ala. Ama mipango ya khairi na ya shari inatoka kwa Mungu. Jitahidi kuogelea nayo. Andama yako kadari, si chako kisicho chako. Penda kuandama na kadari. Lakini pia ukarimu, jaribu kutoa bila hofu, ukiamini kuwa ulimwengu una hazina isiyoisha. Penda kutoa, usipende kuwa na nini na ile wasiwasi, japo wasiwasi ndo hakili. Jaribu kutoa bila hofu, amini kuwa ulimwengu una hazina isiyoisha. Wallahi billahi, ukiona mwanamke mwema huyu umemkosa, amini Mungu, wapo wengine, sema wewe tu hujawaona. Ukiona umekosa gari hili, amini lipo lingine zuri, wewe tu pengine wakati hujafika utakuja kuliona. Lakini penda kujishusha, atawadhu, kujishusha, kujiona kuwa wewe ni sehemu ndogo sana katika mfumo mkubwa wa ulimwengu. Jione wewe ni kiumbe dhalili kati ya viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo ameviumba. Jione wewe huna lolote kati ya watu ambao Mungu ameumba. Na wallahi ukijishusha, Mwenyezi Mungu, ukijishusha nafsini mwako, Mwenyezi Mungu atakupandisha katika midomo ya watu, atakupandisha katika nufusi za watu. Lakini nuru ya ilmu, tafuta elimu ya dhahiri na ya siri. Penda sana kutafuta elimu, kujifunza.
Penda kutafuta elimu kila siku, jifunze kwa waliokuwa dhalili, jifunze kwa masikini, jifunze kwa matajiri, jifunze kwa wenye akili na hata machizi, chukua funzo. Lakini mapenzi, mahaba, jitahidi kumfanyia kila jambo au kujifanyia mwenyewe kila jambo kwa upendo, kwani upendo ndio gundi ya ulimwengu. Chochote kile, do for love, do for love, do for love. Wamsalimia mtu, do for love, fanya kwa upendo. Wampatia mtu kitu, fanya kwa upendo. Waenda kuazima pesa sehemu, fanya kwa upendo. Waenda kwenye harusi ya mtu, fanya kwa upendo. Waenda kwenye msiba wa mtu, fanya kwa upendo. Usiende tu kwa kuwa watanifikiria vibaya, nisipoenda itakuwa shida. Usipende kuiforce nafsi yako, bora usende, bora usimfanyie kitu kama ukiona hutofanya kwa upendo. Simsindikize kama ukiona hautofanya kwa upendo. Lakini pia kuzama katika swala, as-sala, kufanya sala iwe ni mirija ambayo sio mazoea ya viungo. Yaani swala iwe ni mazoea ya roho, si mazoea ya viungo. Lakini pia kutazama alamati, ayati, alama, kutafakari nyota, bahari na asili kama ujumbe wa kiroho kwako. Tazama sana nyota, jifunze siku, itazame nyota kila siku moja au mwezi sehemu moja utazame, utajifunza vitu vingi sana. Lakini pia kusafisha vituo vya hila. Vituo, anasema kuchochea nishati katika moyo, roho, siri, lakini pia na ukamilifu. Penda kuchochea nishati. Ukijua kitu fulani kinakufanya kuwa na moyo mzuri, basi endelea kukichochea. Lakini pia jifunze kuwa na dua za siri, kuomba mambo ambayo yanalingana na maslahi ya ulimwengu mzima, si ya kwako peke yako. Jitahidi. Kuna watu dua zao mtihani. Mtu anaweza kabisa akaomba, ya Rabbil Alamina, na kuomba jalia Dar es Salaam yote hii iwe ya kwangu, au nipe karama siku moja nikaushe bahari, au nipe karama siku moja watu wote wawe maskini. Omba dua ambazo zina maslahi kwa ulimwengu wote, usiombe dua ambazo zina maslahi kwako wewe peke yako. Lakini pia jitahidi kuwa mwaminifu na ujitoe sadaka, kuwa mkweli kwa dhati yako, usijifiche nyuma ya kinyongo. Wengi wanajificha nyuma ya kinyongo. Lakini pia futa umimi, ana ile ana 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 ana, futa umimi, kupoteza ubinafsi wako ndani ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mungu na ukubwa wake wote ule bado akajiweka wazi na akajivurumbua majina yake pamoja na ukubwa wake. Lakini pia kujua alwaqt, kufanya jambo sahihi katika wakati sahihi wa kiroho. Jambo jingine, umoja wa mtazamo. Jitahidi sana kuona kuwa hakuna mtendaji wa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kuwa na mtazamo huo. Lakini nishati ya rangi, jifunze. Jifunze jinsi nuru tofauti, nyeupe, kijani, dhahabu zinavyoweza kuwasili roho yako. Penda kujifunza. Lakini la mwisho, al-istiqama. Istiqama, msimamo, uthabiti, kuendelea na njia hii bila kurudi nyuma, hata kama matokeo huyaoni kwa macho yako. Minalladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.